Ndiye huyo mjumbe ambao Yesu Kristo tunaambiwa kwamba atakuja, na atakapokuja ataleta hukumu baina ya mtu na mwenzake. Hebu nisomee hapo Luka 17, Luka 17, si 17, Luke 6:27, yeah.
6:27. Luka 6:27 inasema hivi: Lakini nawaambia ninyi,
Yes. Ehe. Huyu ndiye mjumbe wa agano, hiki ndicho anachokisema.
lakini nawaambia ninyi mnaosikia, wapendeni adui zenu,
Lakini nawaambia ninyi mnaosikia, wapendeni adui zenu, watendei mema wale ambao wanawachukia,
watendeni mema wale ambao wawachukia ninyi, wabarikieni wale ambao wawalaani ninyi,
wabarikieni wale ambao wanawalaani ninyi,
waombeeni wale ambao wawaonea ninyi.
wawaombeni wale ambao wawaonea ninyi.
29.
Ehe.
Akupigaye shavu moja,
Akupiga shavu moja, ugeuzie na lingine.
mgeuzie na la pili, naye akunyang'anyaye joho lako
Akunyang'anyaye joo yako
usimzuilie na kanzu.
usimzuilie na kanzu.
30. Mpe kila akuombaye,
Mpe kila mtu kila akuombacho,
na akunyang'anyaye vitu vyako usitake akurudishie.
na akunyang'anyaye vitu vyako usitake akurudishie.
31.
Eh?
Na kama mnavyotaka watu wawatendee ninyi, watendeni vivyo hivyo.
Na kama mnavyotaka watu wawatendee ninyi, watendeeni vivyo hivyo. This is the messenger of the covenant. Haleluya. Alikuja kutufundisha jinsi tunavyokaa baina ya wengine, kutendea mema. Na Yesu hakuleta kitu kinaitwa dini duniani. Wakati Yesu alipokuja hakuleta dini hii ama dini hii. Ndio sababu katika dini alikataliwa na kudharauliwa. Ndio sababu alipohukumiwa alisulubiwa kwa kuonekana kwamba anafunza sheria. Bwana Yesu asifiwe. The messenger of the last covenant is coming with God himself. Anakuja na Mungu mwenyewe, maana Mungu huwatendea watu wazuri na wabaya baraka. Anawabariki wote. Na hivyo Yesu Kristo amekuja kutufundisha jinsi tunafaa kuishi ili tumpendeze Baba yake. Amen. Vile tunafaa kumpendeza Mungu sio watu. Juu siku hizi watu wanaishi wapendeze watu wao. Wapendeze, mmoja anakaa apendeze baba, mwingine apendeze mama, mwingine apendeze mke, mwingine apendeze mume, mwingine apendeze mtoto, hawapendezi Mungu. Sijui kama unajua kwamba ukimpendeza Mungu utapendeza kila mtu. Amen. If you do everything according to the will of God, you will do according to how people want you to do for them. Bwana Yesu asifiwe. So Yesu mwana wa Mungu aliye hai alikuja kwa sababu ya kutuleta kwa Mungu, to bring us back to God. Agano la kwanza la Adamu alitutoa kwa Mungu. Agano la Noa alitulaani. Agano la Musa walitenda dhambi. Lakini katika agano la Yesu tunapata msamaha wa dhambi na tunaondolewa hizo laana zote walizozifanya. Kila vitu zote walizozifanya, mambo yote mabaya iliyowafanya, tunaona kwamba katika mambo hayo tunapata neema katika agano iliyo ndani ya Yesu Kristo, ambalo ndilo agano la kipekee litakapomleta mwanadamu kwa Mungu. What is the truth? Ukweli ni nini? Ukweli tunaotaka kujua ni kuhusu Mungu. Amen.
Amen.
The truth that you want to know is the truth about God. It is not the truth about wealth. It is not the truth about prosperity. It is not the truth about education. It is not the truth about technology. It is not the truth about fashion. It is not the truth about money. It is the truth about God. That the truth we want to know. Ndio ukweli ambao tunataka kujua, kwa sababu kuna maukweli mengi kwa dunia hii, na hayo maukweli yote inapita. But the truth about God remains the truth of eternity. Ukweli wote ambao tunaotaka kujua ni ukweli kuhusu Mungu, maana ndio ukweli unaotupatia uzima. Bwana Yesu asifiwe. And that truth is in Jesus Christ. Huo ukweli ni Yesu Kristo. Maana anasema kwamba mimi ndimi njia, ukweli na uzima. Hakuna mtu aendaye kwa Baba asipopita kwa njia yangu. Yesu ndiye ukweli, ndiye njia na ndiye uzima. Hatutapata uzima kwa mwingine yeyote. Maana katika hayo maagano yote, Katika agano la Adamu, ndiposa Mungu asamehe Adamu na Hawa, alichinja ng'ombe, alichinja mnyama akatoa ngozi akawafunika uchi wao, damu ikamwagika. Katika agano la Noa, ilibidi Noa achinje mbuzi, wanyama, amtolee Mungu dhabihu, damu ikamwagika. Ndio Mungu akaweka agano lake la upinde. Katika agano la Abrahamu ilibidi wapashwe tohara, damu imwagike. Katika agano na Musa alipopatiwa yale mawe matatu, alichinja na akawaambia kwamba mtakuwa mnanyunyiziwa damu katika vichwa vyenu. Na katika agano la Yesu Kristo, damu yake imemwagika katika msalaba, si vile zina zingine zimemwagika. Hiyo damu ya Yesu ilimwagika katika msalaba, ikaleta msamaha wa dhambi kwa wanadamu wote. Ndilo agano la kweli lenye mwisho na la uzima, ambapo kila mwanadamu akilikimbilia jina la Yesu anakuwa salama. Ukiliitia jina la Bwana wakati uko kwa shida, utakuwa salama. Jina la Yesu ni ngome yangu, jina la Yesu ni ngome yangu, nitamkapo jina hili, ngome lingine sina, nitamkapo jina hilo, ngome lingine sina. So unapata kwamba wakati unapopita katika shida, only speak the blood of Jesus Christ is a blood of covenant. Ilituleta kwa Mungu. Ilibidi akuje afanyike mwili, achukuliwe apandishwe juu ya msalaba, achinjwe, damu imwagike. Na wakati ilimwagika, anapokata roho anasema imekwisha. Wanadamu wote sasa imekwisha. Agano la mwisho imekwisha. Wanadamu kuokoka imekwisha. Akasema nilichokuwa nacho sasa nimewapa wanadamu chote, sina kingine naweza kuwapa. Mungu akasema kwamba nimebaki na mtoto wangu tu peke yake. Je, nimebaki nipatia wanadamu. Amen. Nimebaki na mtoto wangu tu peke yake. Hao wanadamu nimewapenda tangu wakati wa Noa. Nimewapenda tangu wakati wa Abrahamu. Nimewaka maangano mengi nayo. Sasa mimi hao wanadamu nitawapatia kile niko nacho. Akatoa mtoto wake, alikuwa anampenda sana. Alikuwa anampenda akiwa kule mbinguni na muabudu, anaimba vizuri, mbingu inavutia. Kunakuwa na uzuri mbinguni. Akasema mtoto wangu ninakupenda, lakini ninawapenda wanadamu zaidi. Enda kule chini ukawaambie na ukawahubirie kunihusu mimi. Yeyote atakaye kuamini wewe ataniamini mimi. Akikataa kukuamini wewe atahukumiwa tu, kwa sababu sina kingine cha kuwapa wanadamu. Nimewapa mengi ya kutosha, nimefanya mengi kuwaokoa, nimefanya kila kitu niwezacho kama Mungu wao. Sasa mtoto wangu enda. Yesu akakuja, akachukuliwa mimba, akazaliwa. Baada ya kuzaliwa akakaa kwetu, hata baada ya kutumwa tukamkataa. Wengine baada ya kumkubali tunakuwa tunatenda dhambi za kisiri. Uko mahali pale unasema unampenda umpendi, unatenda dhambi za kiasili, unakaa mahali pale unafanya mambo, lakini bado unasema unampenda huyu Yesu. Sikiza nikwambie, ni agano peke yake ambayo tulipewa, tumuige yeye, tukae kama yeye, kama vile alivyompenda baba yake na kufanya vile anavyotaka, na sisi tumpende huyu Yesu, tukae vile anavyotaka. Yale mafundisho yake tuyafuate yote, tushike mafundisho zake, ndiposa tukapate uzima. Uzima wa kweli unatoka kwa Yesu, hakuna mahali pengine, si kwa mwanadamu, si kwa babu yako, si kwa pesa. Tunang'ang'ana kutafuta pesa, tunakufa pesa tunaziacha kwa bank. Wadosi wanauliwa na kansa, wanauliwa na ukimwi, wanauliwa na magonjwa ya diabetes, pesa zikiwa zimejaa kwa nyumba, zikiwa haziwezi kuwasaidia. Wanasahau hili jina la Yesu ambalo ni jina pekee, ambalo ni agano pekee ambao Mungu alituma na kwetu ili tupate kukombolewa. Makahaba wanauliwa na ukimwi, wezi wanakufa na risasi. Watu wengi wamekataa Yesu, wanateswa maisha yao, wanaangamizwa kwa sababu ya kukosa hekima na maarifa. We have been given the name of Jesus Christ, the last covenant of God, The Lord gave us the best what he had. He has nothing else to offer to us. Hana kitu kingine cha kutupa. Alitupa kile alikuwa nacho, kile aliona kinatufaa alipeana, na sisi wanadamu tukakikataa na tukakipeleka juu ya msalaba. Na hata inafika wakati wanamdharau, wanamkejeli, wanaona hafai. Lakini siku na wakati unakuja ambapo kila goti litapigwa kwa Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Time is coming and time is there and it is at hand. Time is at hand. Mpaka wale wote matajiri, mtu mdogo, mtoto mkubwa, waliosema si mwana wa Mungu, waliosema si Mungu, waliosema hafai, wote watampigia magoti ya kwamba surely he was God, surely he was a king, surely he was our deliverer, surely he was our redeemer. Amen. Watakapotokea wanadamu wote watainama, wengine watasikia aibu, wataona kwamba tulitumikia vitu za dunia tukamwacha aliyetukomboa. Dhambi zote walizozitenda wataomba wapatiwe nafasi. Unaposoma Matthew number 25, naongea kuhusu bikira 10. Watano walikuwa wenye busara, wenye kumngojea huyu Yesu. Wengine watano walikuwa wajinga. Walikuwa wanafanya mambo kwa hii dunia kama ni kwao. Walikuwa wanasema kwamba nampenda Yesu. Hawakuwa wanampenda, walikuwa ni waongo. Walikuwa kwa kanisani wanaimba sifa, wanafanya vitu vyao. Kwa usherati wako, kwa uzinzi wako, kwa mambo yote wako. But during that time hakutakuwa na time. Maana tunaona wale bikira wengine watano wakaambiwa hakuna time, hakuna wakati. Wakati umeisha, Bwana amefunga mlango. Wataambiwa endeni, sikuwajua. This is the best time. Huu ndio wakati mwafaka wa kuangalia njia zako na Mungu. Unakaje na Mungu? Maana tulipewa kile alichokuwa nacho. The Lord gave us what he had. The last thing what he had, that is what he had offered to us. Bwana Yesu asifiwe. Hebu simama na mguu wako. Napenda kuomba. Bwana awabariki, awainue kwa sababu ya kusikiza na pia kwa sababu ya wale ambao maybe walikuwa wanatazama huko, maybe wanatazama mahali popote wako. Bwana awabariki, awainue na watendee mema. Wale wengine wacha Bwana atutendee mema tunapo litafakari neno hili kuhusu the five covenant what God made with man, ya kwamba hakuna lingine ambao Bwana amebakisha. Kwa hivyo tumgeukie huyu Mungu na tukae chini yake. Inua mikono yako miwili juu,